Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Na hata kama ningealikwa nisingekwenda. Sawa, kwa sababu mimi sio mshamba wa futari na sina njaa. Umeelewa eh? Na siwezi kutumika katika kuifanya nini? Kuihujumu Simba yangu. Kwa hawawezi wakaniita wala wakanialika. Sawa, sehemu za kula futari ziko nyingi. Nikitaka kula futari nitaenda kwa Azim Dewji. Muda wote, sio mpaka nialikwe, yani natoka na kwenda. Muislamu angoji kualikwa kwenye futuru. Futuru muda wote ukiamua kwenda unaenda unafuturu. Sasa kama wewe futuru unangoja mpaka ualikwe, basi wewe ujue njaa zako unazivalia njuga. Sisi watu wengine watu zivalii njuga. Ile kauli hata mimi ilinishangaza. Unajua mimi mara ya kwanza niliichukulia kama ni kanuni, ni swala la heri, la kufuturisha. Sawa, ni swala la heri, swala la kufuturisha, kwa sababu Waislamu wote, umeelewa bwana, tunatakiwa tufanye hivyo kwa wale wenye uwezo. Lakini sasa zile kauli zilizokuwa zinaongelewa pale ndio zilizokuwa zinastaajabisha. Swala la kuwatania watu, kuambia kwamba waongezwe mishikaki, waongeze na nyama ili waendelee kuchambua. Waendelee kuchambua nini sasa? Waongeze kuchambua nini? Na maana yake tafsiri yake kama waendelee kuisifia Yanga kama vile wanavyofanya. Ina maana mambo mabaya ya Yanga wayasemee kwa mazuri na mambo mazuri wayasemee kwa mazuri. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini kwa swala la kufuturisha ni vitu vya kawaida tu. Sasa je, ni kweli waliweka nia ya kufuturisha au ndo kuweka ukaribu na watu ili katika kuipambania timu yao?
Tumeona mchambuzi Hans Rafael naye akiwepo ndani mjengoni.
Nimemwona kijana yule anaipenda Yanga mpaka analia. Umeelewa? Hawezi kukosekana sehemu kama zile. Kwa sababu juzi kati tu hapa alimwaga mpaka machozi katika mpaka wakati anaitetea Yanga. Kwa hiyo hawezi kukosa sehemu kama zile. Na kuna baadhi vile vile ya ndugu zetu watu wetu wa Simba nao njaa zao naona wanazivalia njuga. Umeelewa? Nao walikuwepo vile vile. Watu walikuwepo wameenda kufuturu vile vile. Sasa kuna wana Simba wenzao kibao ambao wanafanya wanafuturisha, mbona waendi? Kwa nini uende kule? Kuna nini kule? Kwa hiyo mwaliko wa nini bwana?
Si mwaliko GB.
Kwani hakuna wana Simba wanaofuturisha? Wapo wana Simba wanaofuturisha. Kwa nini usiende uende kwenye nini? Kwenye futuru za watu ambao wanaotuandama, watu ambao kila siku sawa wanaiandama timu yetu. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniona sehemu kama zile.
Meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally hakuonekana kabisa. Watu wakajiuliza kulikoni, ila baadhi ya mashabiki wameonekana wa Simba Sports Club hapo siku ya jana.
Baadhi ya mashabiki wameonekana, ndio wao mimi ninawazungumzia hao. Mashabiki maandazi wale wameonekana, kina Mandala, kina Mzee Saidi. Sasa hii inakuwa haileti picha nzuri kwa sababu umeelewa bwana, kwa sababu ile iftari inakuwa sio ya heri. Hawa watu sasa hivi tuko kama maadui zetu. Hakuna urafiki na hawa watu. Hawa watu sio rafiki zetu kabisa. Na hasa ile mechi ya juzi walivyotuzuia kuingia mazoezini, mimi pale ndo nimefuta kabisa urafiki na watu wa Yanga. Kwa hiyo wewe unapoonekana unawasupport kwa moja kwa moja tayari hata sisi tunakutilia mashaka.
Futari sio ya heri, kuna maana gani kwa kusema futari sio ya heri?
Futari sio ya heri kwa sababu yule anayekuandalia futari sawa sio hana heri, kwa sababu vitendo anavyotufanyia sasa wametufanyia ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Kwa sababu huu mwezi ni wa heri, huu mwezi ni watu wa kutakiana mema. Kwa nini sisi watutakie mabaya? Sasa mtu kama huyu afu leo anataka kuchinja alafu anakualika futari. Hivyo una akili kweli?
Wanasema umekimbia mwenyewe wa Young Africans.
Nani? Yaani sisi tumkimbie Yanga Kidevele Kiduka King Kimaraga ile? Sisi hatuwezi tukaikimbia King Kimaraga wala Kidevele Kiduka timu. Kwanza timu yao ni ya mafao, timu ya NSSF team. Sisi tuna timu ya vijana. Kwa hiyo hatuwezi tukawakimbia hata mara moja.
Meneja wa habari jana amesikika akisema dabi haitokuwepo. Wana Simba mzani dabi itakuwepo na wao hawapo tayari kucheza katika mchezo huu. Ilikuwa baada ya kumaliza futari na viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwa mashabiki wa Simba kwa level tuliofikia sasa hivi huwezi kututoa mchezoni wala huwezi ukatufanya sisi tuzubae ili wewe uje kutufunga kirahisi. Umeelewa eh? Yanga mimi naamini watakuja kwenye dabi tarehe ikishapangwa. Kwani wao si ndio walianza kukimbia tarehe 8 2021? Si walikimbia wao? Lakini mechi ilipopangwa sisi hatukuja. Umeelewa? Kwa hiyo kuja watakuja, isipokuwa wanataka kujifanya kwa watu wa Simba mchezoni tuduae kwamba inawezekana mechi hamna, tuzubae tusifanye maandalizi kwa sababu tarehe muda wote inafanya nini? Inapangwa. Kwa hiyo wasitustukize. Umeelewa bwana? Wasitustukize kabisa. Sisi vitu kama hivi tushazoea na tunawaelewa Yanga vizuri. Kwa hiyo kuja watakuja, lazima waje kwa sababu ile mechi haijachezwa. Kwa sababu kama vingekuwa zimefuatwa sheria na kanuni kama zilizofuatwa Egypt, umeelewa bwana, basi wangepata pointi 3. Lakini kulikuwa hakuna marefari, kulikuwa hakuna match commissioner, Wamekuja wao tu, wameruka ukuta, wameingia mle ndani, wamefanya mazoezi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ishaahirishwa tayari. Kwa hiyo sisi tunafuata taratibu za nini? Za CAF na FIFA pamoja na TFF wanazungumza nini.
Moja ya kauli ya Mzee Saidi anasema wewe umealikwa. Je, Kidevele Kiduka ulialikwa au ulipigiwa simu na injinia ama la?
Na hata kama ningealikwa nisingekwenda. Sawa, kwa sababu mimi sio mshamba wa futari na sina njaa. Umeelewa eh? Na siwezi kutumika katika kuifanya nini? Kuihujumu Simba yangu. Kwa hiyo hawawezi wakaniita wala wakanialika. Sawa, sehemu za kula futari ziko nyingi. Nikitaka kula futari nitaenda kwa Azim Dewji. Muda wote, sio mpaka nialikwe, yani natoka na kwenda. Muislamu angoji kualikwa kwenye futuru. Futuru muda wote ukiamua kwenda unaenda unafuturu. Sasa kama wewe futuru unangoja mpaka ualikwe, basi wewe ujue njaa zako unazivalia njuga. Sisi watu wengine watu zivalii njuga.
Unaweza kusema na wachambuzi wana njaa.
Huwezi kusema wana njaa, si wamealikwa bwana wenyewe kama wenyewe wanavyosema. Ila sasa je, ile futari ni futari? Ndio tunachojiuliza sisi. Siku zote technical aids huwa zinaambatana na mahitaji na demands fulani. Unaweza ukapewa technical aids lakini baadaye watu wakademand kitu fulani. Yaani sawa sawa na wewe unapomnunulia labda mtoto wa kike kila siku chips mayai, chips kidali, chips mayai, chips kidali. Siku ukimtongoza hawezi kukataa kwa sababu anajua hapa kuna nini? Hapa kuna kitu ambacho ninafanya nini, nanufaika nacho. Kwa hiyo nikimkatalia naweza nikafanya nini, nikakikosa. Kitu kama hicho.
Labda kutokwenda meneja wa habari wa klabu ya Simba ni wana Simba mmeshukuru ama angeenda ingekuwa na manunguniko kwa upande wa baadhi ya mashabiki wa Simba?
Na asingeweza kwenda kwa sababu yuko busy na masuala yake ya nini, ya kimpira. Na hili swala tukio lililotokea juzi linaashiria kabisa hakuna urafiki wa karibu kati ya mshabiki wa Simba na wa Yanga. Hicho kitu hakipo.
Yesu watani.
Hakuna utani, utani kwenye ukweli. Utani sasa hivi ushaondoka, sasa hivi ni uadui. Yaani sasa hivi Simba na Yanga hakuna utani tena. Utani wa jadi umepotea, sasa hivi kuna uadui. Na ndio maana watu wanatendeana vitu vya ajabu. Kwa mfano chukulia kama ile siku waliokwenda Bunju kule. Kwa mfano Simba nao wangechukua magari yao wangekwenda, unafikiri kingetokea nini? Kwa hivyo vingetokea vitu vya ajabu sana. Hata ile uwanja wa Taifa yule, wao wamepeleka makomando kuizuia timu ya Simba. Simba nao wangeamua wapeleke makomando. Hivi kingetokea nini pale uwanja wa Taifa? Kwa ndio maana nakwambia mpira wa sasa hivi ushatoka tena kwenye mpira, kwenye ushabiki wa mpira, sasa hivi tuko kwenye nini? Kwenye uadui. Kwa hiyo kila mtu anafanya kile anachofanya nini? Anachojisikia kufanya.
Itokeo umeambiwa wa Young Africans, injinia akakupigia simu akwambie
Yaani ni afadhali nikavishwa sanda nikafa, nizikwe kuliko kuhamia Yanga. Mimi ukiweka chumba cha nyoka, tena kobra na vifutu wale, ni afadhali na watu wa Yanga na chumba cha watu wa Yanga. Ni afadhali nikaingia kwenye chumba cha kobra na nyoka kuliko kukaa na watu wa Yanga.
ajibi.
Serious kabisa, lile I'm telling you.
Tuzungumze kuhusiana na baadhi ya mashabiki kama Mchome jana alikuwepo kwenye futari. Watu wanazungumzia kuhusiana na Mchome. Anang'ata mbona anakupuliza huku na huku.
Kwanza Mchome sio mshabiki wa Simba, Mchome ni mshabiki wa Yanga, isipokuwa anatumia slogan ya kuvaa jezi ya Simba katika kuifanya nini, kuiponda nini, kuiponda Simba. Lakini Mchome ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo kumuona sehemu kama zile, yule ni mamluki kaamua kutumika vile katika kuiharibu Simba, kuilemba Yanga, basi uwezo ukafanya nini, uwezo ukamkosa. Kwa hiyo uwezo ukamkosa maeneo kama yale. Anaonekana mpaka airport kwenda kuwapokea Yanga. Sasa utashangaa kwenda kwenye futari na wakati ana njaa zake bwana. Mwache akale kuku.
Natoboa leo.
Leo tunatoboa tobo kubwa tu. Leo tobo kubwa Dodoma leo tunaenda kula kipolo chetu vizuri. Kipolo tulikihifadhi kwenye friji, mweneo tena freezer yenye nguvu. Kwa hiyo kipolo kimeganda barafu vizuri. Kwa hiyo tunaenda tunakiayusha. Leo tunakiweka kwenye oven. Sawa, tunaenda tunakila tena na ndimu nyingi na uchachu mkubwa kabisa. Leo kuanzia goli 2 kwenda juu.
Nikushukuru sana
Asante sana.
Vile Kiduka King Maraga kulikoni Dula Ntaya hapa.
Hii ndo location mpya sasa hivi Dulan Tire. Niko hapa, kama ndo sehemu yangu ya kazi sasa hivi. Kwa hiyo hapa ndo ninapopatikana sasa hivi. Ukitaka matairi bora, matairi aina zote, iwe ya magari makubwa, iwe ya magari madogo, mpaka kilikuu, size zote. Wewe unayapata hapa kutoka katika Dulan Tire, tairi imara, tairi ambazo zina ugumu kama ugumu wa wachezaji wa Simba.
Kama Kagoma.
Kama Kagoma vile au kama Fabrice Ngoma, au kama Mavambo Deborah Fernandez, basi tairi hizi zinakuwa na ugumu wa namna hiyo.
Unapatikana wapi?
Wanapatikana mtaa Livingstone katikati ya Tandamti na Pemba. Ukija hapa duka la Dulan Tire ni moja tu. Ukija hapa Ukitutafuta basi utatupata hapa, ndio unapopatikana sasa hivi.
Mimi nataka tuzungumze michezo. Jana kulikuwa na sitofahamu baada ya meneja wa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuita mkutano na waandishi wa habari na kualika baadhi ya viongozi pamoja na wachambuzi pamoja na mashabiki kwenda kula futari, kujumuika kwa pamoja. Jana tumeshuhudia wachambuzi wakiwepo na Engineer Hersi Said pamoja na meneja wa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, na Engineer Hersi akawa anatania akasema waongeze kuku pamoja na mishikaki ili mradi wachambue vizuri wakiwa redioni. Kauli umeipokea Engineer Hersi Said?